Ukiangalia unaona kabisa kitakwimu kuna improvement kutoka robo finali moja kwenda robo finali nyingine. Kama tumetolewa kwenye penalty robo finali hii, maana yake ni kwamba robo finali inayokuja ni nusu finali.
Hapo hapo kwenye nini Simba mnafikiria of course kufika misimu inayokuja. Umekiona kikombe kipya ambacho huenda akakichukua mtani wenu Young Africa jana.
Ya, nimekiona ni kizuri.
Kikoje? Comment fupi fupi. Ni kizuri kuliko cha kwenu.
Yani vyovyote itakavyokuwa, hata kama wangepewa jiwe bado ingekuwa ni kitu kizuri, kwa sababu ndicho kitu ambacho tulikuwa tunapigania kwa msimu mzima. Kuhusiana na design ile ni subjective. Kila mtu ana maoni yake na maoni hayawezi yakafanana nchi nzima.
Yes.
Kwa hiyo atakayesema baya ni maoni yake yanaheshimiwa, atakayesema zuri ni maoni yake yanaheshimiwa, lakini sisi hatuangalii ubora wa kitu, tunaangalia thamani. Kama ukichukua lile kombe, maana yake umepata thamani kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho umekipigania kwa zaidi ya miezi 8. Hata kama wangeweka tofali pale ikapiganiwa na bingwa akachukua tofali, ndio kitu chenye thamani ambacho timu 16 wamekipigania na mmoja peke yake ndo ametoa hilo tofali. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba, kwanza tunawapongeza bodi ya ligi kwa kuja, kwa sababu kombe hili tumeambiwa itakuwa ndo uniform. Kwa kuwa na kitu uniform. Misimu iliyopita ilikuwa mwaka huu umepewa kombe hili, mwakani umepewa kombe hili, mwaka unaokuja kombe hili. Ukienda pale Simba tukikuonyesha kombe la msimu uliopita na kombe la msimu uliopita, yani makombe manne ambayo tumewachukua hayafanani, yani kila kombe na mfumo wake. Lakini hili la kuja na kombe moja ambalo litakuwa na muonekano mmoja ni kitu kizuri sana, na tunapongeza sana bodi ya ligi.
Milioni 600 pia zimewashtua kidogo kwa mshindi wa kwanza.
Tulizifahamu tangu tunasaini mkataba na Azam TV, walisema mshindi atakula milioni 500. Kilichoongezeka ni hii milioni 100 tu kutoka NBC ambayo haikuwekwa wazi mwanzoni.
NBC
Kwa hiyo tulifahamu kama mshindi ana donge nono, na tunapongeza. Ni kitu kikubwa cha kupongeza, mtu anakula milioni 600 kama zawadi ya ubingwa. Tumetoka kwenye milioni 80, bingwa alikuwa anakula milioni 80 mpaka milioni 600.
80.
Ni hatua kubwa sana tumepiga.
Karibu Jesse John, mtangazaji mwandamizi wa TBC. Karibu.